Kwa macho yetu tunaona mambo ambayo yanayofanyika, na kikubwa sana ni kuendelea kuliombea taifa, sisi ambao ni viongozi wa dini, na kuwaombea viongozi wetu na kuwatia moyo, kwa sababu haya ni matunda ambayo ya kazi zao na uongozi wao ulio bora, na kuwasihi wale ambao wana nia mbaya na wanao ibeza serikali waache, kwa sababu wanapandikiza vitu ambavyo havipo na mwisho wa siku wanaiharibu jamii yetu.
Na hivyo tutapata nafasi ya kusafiri nawe tena siku zijazo. Asanteni sana, tunawatakia jioni njema.
Mtu anapofanya mambo mazuri ni vizuri tukamuunga mkono ili azidi apate ule moyo wa kuendelea kufanya kazi na kufanya mambo ambayo ni makubwa zaidi.
Ladies and gentlemen, welcome to Dodoma. The time now is 18:57 hours. Before disembarking, please ensure that you have all your hand luggage with you. Be careful when pulling your hand luggage from overhead bin, as items may fall and cause injury.
Na watu wa namna hii nafikiri tuendelee kuwapuuza kwa sababu hawana nia njema na taifa letu.
Smoking is not permitted until you reach the designated smoking area within the terminal building.
Haya ni matunda na matokeo ambayo tunayaona ya uongozi, na sio haya tu, yako mengi ambayo yanafanyika na serikali inapaswa kuungwa mkono.
The customer service personnel meeting this train on arrival will be pleased to help you with any further information that you may require.
Na hao watu wanaomchafua rais waache mara moja, kwa sababu ni jambo ambalo huyu ndio mwakilishi wa nchi yetu kimataifa.
We trust that you have a pleasant safari with us. Thank you again, goodbye, and have a good evening.
Kwa hiyo tunapo mchafua yeye, manake tunajichafua sisi wenyewe. Huwezi kutoboa boti ambao sisi sote tuko na we mwenyewe uko ndani yake, manake na we utazama. Kwa hiyo tutumie nafasi ya mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuitangaza nchi yetu na kuwatia moyo viongozi wetu. Unajua kwamba hawa nao ni binadamu, kwamba tunapowazomea na kuwazushia vitu manake tunawavunja moyo, hata kama walikuwa wapate muda mzuri wa kutafakari kufanya mambo makubwa zaidi, ubunifu, maarifa na ufahamu mkubwa zaidi wa kulipeleka taifa letu mbele, wanaumizwa. Kuna vitu vingine wakati mwingine vinaumiza, vinachafua. Kwa hiyo mtu unakuwa unaumia, na wewe kama unawatendea watu wema alafu wao wanakulipa.
Mabibi na mabwana, tumeshafika Dodoma. Tutatumia milango miwili kwa ajili ya kushukia.